Cheni tukaombe kwa kipindi hichi cha ushauri. Baba Mungu uliye mtakatifu, niko mbele zako, ninashuka miguuni kwako nikinyenyekea, nikisema ni asante, nikiomba Baba mtakatifu ukanipe ujasiri ukapate kuzidi kunena nami kupitia watumishi wako Baba mahali hapa katika kile ambacho umekiandaa katika kipindi hichi cha ushauri. Tawala tamalaki kwako Yesu, naomba nikiamini. Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu bado ni yule yule mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari, ukipenda the big nation. Tumsifu Yesu. Ni mzee mahali hapa, namshukuru ikiwa ni bwana wa mke mmoja na watoto kadha wa kadha. Haleluya. Niko chini ya mchungaji mtumishi Charles Ongoro, ni baba yangu amenilea, maana ndiye aliyeniwekea mkono mahali hapa na hata kufika jinsi nilipofika, anao uhuru wa kujivunia kwamba kweli ana mwana amelea. Tumsifu Yesu. Haleluya. Basi ushauri wangu wa leo ningependa kusema namna hii. Katika maisha tunayoishi hapa duniani chini ya wokovu na hata katika maisha ya kibinadamu, ni mambo mengi utapitia, tunapitia, na kwa sababu tunaambiwa lolote ama chochote kile lazima tukamwombe Baba, basi ni wajibu wetu sisi nasi kama jinsi neno linavyosema kwamba tumkaribie yeye na tukamwombe yeye kwa kila jambo tunalohitaji, aidha ni jema kama vile uponyaji, taka kazi, kupata ndoa, kupata mtoto. Tumsifu Yesu. Lakini kiukweli ni kwamba maandiko yanatufundisha ama yanatufundisha siku ya leo kwamba si kila jambo ambalo leo unaweza omba na Bwana akalitenda jinsi unavyotaka wewe. Tumsifu Yesu. Kuna mambo mengine hata unaweza kuchukua hatua ya kufunga hata kama ni mwezi, lakini bado lisitendeke jinsi unavyotaka wewe. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu katika hilo unalopitia pengine kuna jambo zuri sana ambalo wewe ulioni, lakini yeye anajua, na hata unapoomba vipi bado atakamilisha kila ambacho amekusudia, kwa sababu kikaweze kutimia. Tumsifu Yesu. Singependa niongee sana, ningependa tuende kwa maandiko na tutaanza na kitabu hichi, nitaeleza tu kitabu cha Mwanzo 39. Hii ni habari ya Yusufu. Yusufu ukisoma ukianzia 39 alipitia mengi mpaka kufikia mikononi mwa Farao. Kuna mengi ameweza kupitia. Tumsifu Yesu. Na katika hayo yote aliyopitia, nina hakika kabisa Yusufu alimuomba Mungu kwamba ikiwezekana niondolee ama niondoe katika hii inayopitia. Tumsifu Yesu. Amepitia mpaka mikononi mwa mke wa Potifa, akasingiziwa kwamba anataka kulala na mke wa Potifa. Tumsifu Yesu. Lakini hiyo yote ilikuwa ni njia kwamba akaweze kufikia mahali Mungu alikuwa anakusudia, na hatimaye katika yote aliyopitia Yusufu kumbe alikuwa amepangwa aje awe waziri mkuu wa Misri ili aweze kuokoa wana Israeli ambao ni watu wake. Tumsifu Yesu. Na ni pengine katika hali ya kuomba Mungu angekatisha ile safari kwa kumuondolea yale mateso pale gerezani, ama asiweze kufungwa, hangeweza kufikia mahali Yusufu alifika. Tumsifu Yesu. Hivyo mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama hivi leo, kuna mambo unaweza kuwa unapitia aidha katika ndoa, katika kazi ama hata kihuduma. Unaomba, unamwambia Mungu niondolee hii, ninataka hii, lakini unaona inakuwa vice versa. Wewe baki kumvumilia Mungu na ubaki kumwamini, kwa sababu Mungu ana jambo jema kwa kila jambo, na si mambo yote utaomba Mungu ayajibu ama ayaondoe ama akutendee jinsi unavyotaka, bali utenda anavyotaka yeye. Nataka tusome kitabu cha Samueli wa pili 12:14. Hiyo nataka usome.
Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 14. Inasema, lakini kwa kuwa kwa tendo hili
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili
umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru,
umewapa adui za Bwana
Umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
Umewapa maadui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
Mtoto atakayezaliwa kwako,
Mtoto atakayezaliwa kwako, hakika yake atakufa.
hakika yake atakufa. 15. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake.
Naye Nathani akaondoka akaenda nyumbani kwake.
Basi Bwana akampiga yule mtoto
Basi Bwana akampiga yule mtoto
ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi,
ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana.
naye akawa hawezi sana. 16. Basi Daudi akamwomba Mungu
Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini.
Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini.
17. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka,
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye
wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi,
ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali,
lakini hakukubali, wala hakula chakula pamoja nao.
wala hakula chakula pamoja nao.
18. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
Nao watumishi wa Daudi wakaogopa
Nao watumishi wa Daudi wakaogopa
kumwambia ya kuwa mtoto amekufa,
kumwambia kwamba mtoto amekufa, maana walisema, angalieni,
maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai
yule mtoto alipokuwa ngali hai tulisema naye
tulisema naye, asitusikilize sauti zetu,
ili kutusikiliza sauti zetu, asitusikilize sauti zetu,
asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua
basi hatazidi kujisumbua
tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa.
tukimwambia kwamba mtoto amekufa.
Mstari wa 19. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana,
Lakini alipoona watumishi wake wanong'onezana,
Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa.
Daudi alitambua kuwa mtoto amekufa.
Basi Daudi akawauliza watumishi wake,
Basi Daudi akawauliza watumishi wake,
je, mtoto amekufa?
je, mtoto amekufa?
Nao wakasema, amekufa.
Nao wakasema amekufa.
20.
Piga post hapo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hili andiko ni habari za kuhusu Daudi. Daudi alipomwasi Bwana kwa kulala na mke wa Uria, maandiko yanasema alishika mimba yule mama, na aliposhika mimba hatimaye akafanya hila ya kwamba mke wa huyo Uria mwenyewe auawe katika mapambano pale vitani, na kweli Uria akafariki. Tumsifu Yesu. Na alipofariki Uria, Daudi akamchukua yule mke akawa mke wake, na hatimaye akazaa mtoto ambaye ndio huyo hapo. Hatimaye Mungu kwa kukasirika akataka kumwadhibu Daudi kupitia yule mtoto. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema yule mtoto aligonjeka, na baada ya kugonjeka Daudi alichukua hatua ya kufunga, hakula wala kunywa kwa siku takribani ngapi? 7. Tumsifu Yesu. Lakini kwa sababu kusudio la Mungu ilikuwa ni yule mtoto afe, ndiyo moyo wake upate kuridhika na uweze kumfundisha Daudi kwamba kwa kukosa hili ulilolifanya basi mimi halikunifaa. Tumsifu Yesu. Na ilikuwa pia ni funzo kwetu mpaka sisi ambao hivi leo tunatazama ama tunasoma kupitia watumishi waliotutangulia kama mmoja wao Daudi. Tumsifu Yesu. So nataka nikufundishe nini? Daudi alifunga siku 7 bila kula na kunywa na akiwa amelala chini. Hata wewe inaweza kufikia mahali ukapitia katika changamoto, ukaamua kufunga, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 17:21 kwamba mengine pasipo kufunga na kuomba hatawezekana. Sasa ukaamua kuchukua hatua hiyo, lakini isitendeke vile jinsi unavyotaka. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Pengine Mungu kupitia hiyo changamoto unayopitia kuna kitu kizuri kikubwa juu yako ambacho wewe utaweza kukipata baada ya hiyo dhiki unayopitia. Na kuna mwingine ambaye anayetazama akapata kujengeka kupitia kile unachokupitia wewe. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo isifike mahali ukapitia katika hiyo hali ukaanza kukufuru Mungu, ukasema mbona nimefunga, nimekuwa nikifunga, lakini mbona Mungu anitendei? Ukaanza kumwasi Mungu na kufuata njia zisizokuwa za kimungu, utakuwa unapotea. Tumsifu Yesu. Nataka tumalize na andiko lingine la mwisho, Na huu ni mfano Yesu mwenyewe alituonyesha alipokuwa hapa duniani akiwa amevaa mwili wa damu na nyama. Nataka tusome kitabu cha Mathayo 26 anza 36 hadi 39.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 36.
26.
Inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
mpaka bustani itwayo Gethsemane.
mpaka bustani ya
Gethsemane.
Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa, wacha niende kule nikaombe.
37. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa, mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa, mkeshe pamoja nami.
39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali ni kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa Yesu mwenyewe masaa yalikuwa amefika ya kwamba sasa akamatwe na aanze kupitia mateso ambayo alikuwa amepangiwa ya kuchapwa, ya kudhihakiwa, kupigwa. Na kwa sababu ya ule wanadamu, maana alikuwa amevaa mwili wa wanadamu, akaanza kuhuzunika moyoni na akamwomba Mungu akisema, kiwezekana kikombe hichi kiniondokee, lakini walakini yasitendeke nitakavyo, bali yatendeke utakavyo wewe. Tumsifu Yesu. Na tunaona hapa haikutendeka alivyotaka yeye, bali ilitendeka Bwana alivyotaka, kwa sababu ilitimia kwamba wale maaskari walikuwa wametumwa walikuja wakamkamata na walimtesa sana. Nyinyi wenyewe mnajua jinsi alivyopitia, na ndio maana mpaka leo wale ambao hawaamini neno la Kristo hudhihaki wakisema, wewe unafikiri Yesu atarudi? Hicho kichapo alichokipitia wewe ilikuwa ni wewe unaweza rudi. Lakini hawafahamu wala hawajui kwamba ilikuwa lazima ya hayo yapitie. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, tukiwa katika hii safari ya wokovu, kuna mengi Mungu atatupitisha, lakini baki kusimama na kuamini kwamba haya yote ni Yesu amependa iwe hivyo. Na amini usiamini, kwa kuvumilia ndani ya Kristo utakuwa kama Ayubu, utapewa 2 times ya kile ambacho umepoteza ama kile ulichokuwa unahitaji. Tumsifu Yesu. Simbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Piga mshauri makofi mazuri. Baada ya dhiki ni faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachopitia zidi kumwamini Mungu tu, zidi kumtumainia na kumtegemea, na hakika ushindi uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame